Unity na resources na maundu mengi twanatiganirua no tukuvoya Ngai kuri aria maumite na kuria nja maroka guturibithania Ngai marugamie wata uria warugamirie maundu ma tene nigetha wega waku wonekane. Nitwakuvoya tugwatanie nigetha tutuike andu a kuthie rugendo vandu vamwe tondu ibuku ria Ngai rauga andu airi matingithie matari kariko. Ngai itikira Mbeere North tuthie kariko muthenya wa tariki 27 Muthende agatuika MP wa Mbeere North. Twaboya uguo tukiuga Ngai wa Ibrahim, wa Isaka, wa Yakobu no kwigua. Nini senator wa Embu County Alexander Munyi Mundigi na linda aria engi meava nitwise twina andu mengi wana ngavana andu aria engi. Twaboya uguo tondu wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witu. Kaba mundu utuikaga atia?
Na sote tuseme amen. Aya, andu a Karambari amuminje muri aro tatuketha niguo tukiuga Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Riu twoka umuthi kumuririkania na kurikanira no uria twaririe ni twarikanire ni andu etu ni twarikana kana tutianarikanira? Haya, haya, ni consultation kidogo. Andu a Muminji, kwa sasa nataka tumkaribishe Deputy President wa Kenya na makofi jameni, makofi, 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 makofi. Makofi, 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 makofi. Makofi, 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 makofi. Makofi, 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 makofi.
Harambee! Harambee! Andu a Mbeere muri aro Karambari muri ega uboro wa andu a Mbeere. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Naona nyinyi mmeamua hakuna mambo ya mingi hapa, ama namna gani jameni? Mimi nimekuja na mandazi, nimekula, nimeshiba. Asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Karambari. Ukiwa na jirani yako ambaye ni deputy president, anakuja tu polepole, hakuna story kwa sababu ako nyumbani. Ndio sikupiga ripoti, nilikuja tu polepole nikaingia kwa hoteli hapa kwa Mama Wangoi, Mama Wavata. Aina. Sasa tumekaa hapo kabisa, tumeongea, tumesikizana, na mimi najisikia nikiwa nyumbani. Ni kweli si kweli? Ndi muciĩ kana nti muciĩ? Ndi muciĩ kana nti muciĩ? Wacha nione wala anasema ndi muciĩ, ndi muciĩ, ndi muciĩ, ndi muciĩ, ndi muciĩ, ndi muciĩ. Bas, mimi nimefika hapa, sio mara yangu ya kwanza kuwa pale hapa Mbeere no nyingi hapo nyuma. Nakumbuka nikiwa waziri wa usalama wa taifa, huyu Mheshimiwa Ruku akiwa mbunge wetu aliniita pale Chicago, tukafanya fundraising ambayo ni kanisa ya Anglican Church pale kwa Bishop Mashamba, tukafanya harambee kubwa ya kusaidia kanisa. Siku ingine nikakuja pia nikiwa waziri wa usalama pale Kamomo, vile vile tukafanya hafla ingine hapo ya kujenga kanisa. Nafikiri hiyo ilikuwa kanisa ya Redeemed. Kwa hivyo mimi sio mgeni hapa. Nimekuja hapa siku ingine vile vile nikiwa deputy president sehemu za Kanyuambora kwa sababu ya kufuatilia ile maji yetu ya Kanyuambora irrigation ambayo inaendelea, ambayo serikali imetoa 250 million. Na kwa hivyo niko na safari mingi ambayo nimekuja hapa Mbeere North, kule Ishiara, hapa Karambari nilikutana na akina mama juzi ambao tulikuwa na mkutano hapa. So mimi sio mgeni. Ukiona wageni ambao wamefika wiki hii waambiwe Deputy Rais amekuwa akikuja hapa siku mingi, hata zamani akiwa waziri, akiwa Deputy Rais tumemuona hapa. Kuna wengine wamefika wiki hii ati wanakuja hapa kutupatia malecture mrefu kutoka hapa mpaka South Africa. Sasa wajue ya kwamba hii area hatupendangi maneno ya vita. Hii area tutiendaga siasa cia mbara guku. Niguo kana tiguo? Sisi ni watu ya amani na tumewakaribisha watu wote ambao wanaomba kura, kwa sababu sisi tuko na candidate wetu. Si mnajua candidate wetu? Eta wa leo wao, leo wao, leo wao. Huyo ndio candidate wetu na tunamuombea Mungu kwa kura zenu na baraka ya Mwenyezi Mungu, huyo ndio anaenda kuwa mbunge wa Mbeere North next week. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini tujue ya kwamba tuko na wale wengine vijana wetu wanaomba kura, hata hao ni vijana wetu. Kwa hivyo mambo ya kura sio mambo ya kupigana na vita. Kama hakuna kesho, huwezi kupigana na ndugu yako, kutupa mawe. Hiyo mawe inaweza gonga jirani yako, igonge mama mkwe, igongwe kijana wa jirani. Wale wageni wamefika hii Mbeere North kwa mara ya kwanza wiki hii, waambiwa wa kwamba sisi watu wa hapa hatutaki vurugu, hatutaki fitina. Mtu akuje aombe kura pole pole, hauze sera ya candidate yake, sio kutuletea kisirani hapa na vita. Niguo kana teguo? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unajua jana nimefika pale Siakago, nimesema nimefika safari hii, na safari hii sina haraka ya kutoka, niko area. Niko area. Mimi nitatoka hapa tarehe 28 na nitatoka hapa tukiwa na Lenda Muthende nikimpeleka bunge. Kwa hivyo wale watu ambao wamefika Mbeere North wiki hii tumewakaribisha. Hapa ni mahali pa amani, lakini msituletee vita, msituletee wahuni, msikuje kutukana viongozi wa Embu County ama viongozi wa Mbeere. Sijui kama mnaelewa. Mimi nataka niseme hivi, niseme ya kwamba si nimewaambia mimi nimekuja hapa sehemu mbalimbali za Mbeere North kutoka zamani, kutoka zamani, sio kutoka jana. Na mimi hapa katika hii sehemu, mimi najua nikiwa deputy president for the last 1 year, nikiulizwa ile mambo nimesaidia kusukuma ifike hapa Embu County, ifike hapa Mbeere North, tukishirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa hapa, naweza hesabu na nitahesabu saa hii. Kwa hivyo wale ambao ni wageni wamefika wiki hii, nao kabla watafute kura ya mtu wao, watuambie na wao siku ile walikuwa wadosi walileta nini hapa Mbeere North na hii Embu County yetu. Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione tu term ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Mimi nikiwa naibu wa rais, tumetafuta barabara zaidi ya 8 hapa Embu County zilikuwa zimekwama, ambazo zimekwamuliwa. Tukiwa na Governor Cecily Mbarire, Senator Mundigi Tuonaga, tukiwa na wabunge wa Embu County na tukiwa na Ruku siku hiyo akiwa mbunge wetu wa hapa Mbeere North. Tumetafuta pesa ya stima pamoja kama ndugu. Tunashikana na governor na senator na mbunge, tunaenda tunatetea Embu County, tunatetea Mbeere North, kwa sababu maana ya viongozi ni kusaidia watu wao siku ile wako wa ofisi. Kirau ni kireya wa kile mutwe. Kia wande ni vati. Wewe ambao umekuwa kwa ofisi kubwa haukutuletea hata barabara moja. Hakuna stima ulileta hapa. Hakuna maji ulisukuma ukiwa deputy president.
Saa hii ndio unakuja na kisirani cha ya mwisho, na ukuji hata na nidhamu, unakuja na wahuni wa kupiga wananchi ati kwa sababu ya kura. Unakuja na wahuni, na wewe mwenyewe kwa mdomo wako, wewe ni kiongozi, unainuka na unaanza kutusi viongozi wa Embu County na viongozi wa Mbeere. We cannot allow. Huyu Ruku ni waziri wetu, ni immediate former member of parliament ambaye alikuwa amechaguliwa, ni kiongozi wetu, ni mtoto wa Mbeere, ni mtoto wa Embu. Ni kweli si kweli? Gavana wetu vile vile ni gavana wa Embu, senator ni senator wa Embu. Hao wote ni viongozi wetu, hawakujiweka pale, wamewekwa na wananchi. Kuwa na heshima jameni, hata kama uheshimu Gavana Mbarire, hauheshimu Ruku, kuwa na heshima na watu wa Mbeere na watu wa Embu jameni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na mimi nimekuja hapa kutangaza ya kwamba wewe ambao umezoea kisirani na kutisha viongozi wale wengine, ati kwa sababu ulikuwa na ofisi kubwa ambayo uliharibu kwa sababu ya tamaa na kiburi. Sasa hiyo maneno ya kiburi imefika mwisho wiki hii. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niko area, bumper to bumper, face to face, man to man, head to head. Mpaka tarehe 28 nirudi Nairobi na Leo Wamuthende akiwa mbunge wetu. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya watu ya ama namna gani? Muminji. Muminji hoi. Muminji hoi. For the avoidance of doubt, mimi nataka kusema hivi nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi sijakuja hapa ati kuleta madharau kwa kiongozi wowote ambao ni kiongozi wa hapa nyumbani kwetu. Hata wale ambao hawako katika mrengo wetu, mimi nawaheshimu na sina shida na hao, kwa sababu mashindano ya kisiasa ni mashindano ya kawaida, itamalizika next week, na after next week tutabaki kama majirani, kama mandugu, kama familia moja. Kweli si kweli? Anga andu ba Tharaka taturi mamba bandu ba Mbeere niguo kana tiguo? Sasa ile kisirani nitaleta hapa, nianze kuletea Lenny Kivuti kisirani, nianze kuletea Justin Muturi kisirani na ndugu zangu, wacha tu wakorogane hapa wakitafuta kiti. Mimi niko pande hii, wale wengine pande ile, lakini mambo ya viongozi wa hapa, mimi nashughulikia wale wageni wamefika wiki hii ambao wanataka kukorofanisha viongozi wa Mbeere North, viongozi wa Embu. Wacha wananchi na viongozi wa hapa watatue maneno yao. Watajua nani atakuwa governor, watajua nani atakuwa senator, watajua nani atakuwa mbunge, kwa sababu hiyo ni mambo ya viongozi na wananchi wa hapa. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Kwa hivyo mimi sina shaka. Mimi nimeanza tu mwezi huu, ndio nimeanza mwaka wangu wa pili nikiwa naibu wa rais. And I am very proud of what we have done together with the leaders of Embu County, together with CS Ruku, together with Governor Ses, together with Senator Mundigi, together with Double N, our women rep, together with our MCAs. Because umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi nakumbuka tulikuwa tumepewa masoko 7 hapa Embu. Tukatengeneza mkutano, huyu Mheshimiwa Governor akanipigia wakiwa na senator na women rep na Ruku na wabunge hawa wa Mbeere North na mbunge wa Mbeere South Nebat Muriuki ambaye ako hapa, mbunge wa Runyenjes Karemba na mbunge na wale wabunge wengine. Tukasema tuende kwa rais, hii masoko haitoshi na iko pesa ya housing fund inatosha kutujengea masoko mingi kama kaunti zile zingine. Wakati tulifanya hiyo appointment, ile masoko ilikuwa 7, rais akakubali kwa sababu aliona umoja wetu, tukaongezewa ikawa sasa ni masoko 12. Hapa Mbeere already soko ya Ishiara is complete, imebakisha kitu kidogo kabro peke yake. Ile imebaki tunataka kwanza ni ya ile ya Siakago, na pia tunataka tutangaze soko ingine hapa Karambari ya watu ya area hii, ili mpate soko hapa, hata nyinyi mfanyie soko mahali kuna starehe. Niguo kana tiguo?
Nimekwenda thoko. Kwa hivyo vile vile mambo ya barabara, hii serikali ya William Ruto in the last 1 year tunaweka lami saa hii tunapoviongea kutoka Siakago kwenda mpaka kule Kanyuambora inaendelea. Lakini kuna barabara ingine ambayo tumetafuta na hatujaanza kutafuta jana. Kuna watu wanapigia hii serikali kelele mingi kama hii ndio serikali ya kwanza kuchaguliwa Kenya. Si kulikuwa na serikali ya Kenyatta 1 miaka 15? Si alikuwa mtu yetu? Si alitoka region hii? Aliweka hii lami? Mimi nauliza tu swali roho safi. Aliweka lami? Silikuwa na rais mwingine alikuwa anaitwa Moi miaka 24. Ni rais ama si rais alikuwa? Alitengeneza hii lami? Si alikuwa rais? Si tulikuwa na rais mwingine tulikuwa tunapenda kabisa kama ndugu yetu, marehemu Mwai Kibaki. Miaka ngapi? Miaka ngapi? Alituwekea hii barabara lami. Si siku hiyo kuna watu walikuwa wamechaguliwa hapa kama wabunge na kama viongozi wale wengine. Walisawishi rais au marais walete hii lami. Si walishindwa? Ni kweli si kweli? Ni makanatema. Si baada ya Kibaki kwenda kupumzika retire, tukaletewa Kenyatta 2, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu. Pia yeye tunampenda. Lakini unajua rais anasaidiwa na wale viongozi wako mashinani, kwa sababu anabeba taifa nzima. Hii barabara haikutengenezwa kwa sababu siku hiyo wale walikuwa mbele kutoka hapa Mbeere North na kutoka hii sehemu yetu ya Embu hawakumsawishi atuwekee hii lami. Lakini sasa Rais William Ruto amekuwa mamlakani miaka mitatu. Miaka ya kwanza miwili ilikuwa ya kujaribu kuteremsha maneno ya uchumi ambayo ilikuwa na makali. Bei ya unga, bei ya petroli ilikuwa juu kidogo, na hiyo mambo ikachukua kama miaka miwili na kulipa madeni. Lakini sasa tumepata pesa kwa sababu uchumi umeanza kudhibitika na tumeanza program ya barabara. Na kama zile barabara nimesema already Siakago Kanyuambora is being tarmac. Lakini hii barabara muhimu Gikuyari, Muminji, Kirie mpaka Ishiara ndio donda sugu, ndio ile barabara muhimu sana katika sehemu hii, na inapitia wodi zetu zote, wodi ya Ndhawa, wodi ya Muminji na wodi ya Evurore. Kwa hivyo hiyo barabara kwa mara ya kwanza haikutendeka wakati wa Kenyatta wa kwanza, haikutengenezwa wakati wa Moi, haikutengenezwa wakati wa Kibaki, haikutengenezwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Lakini safari hii William Ruto ametafuta pesa kwa sababu ya bidii ya viongozi wa Embu, na sisi tukiwasaidia kama majirani, na mimi nikitumia kirauni ambayo iko kwa kichwa, sio ile ilianguka. Sasa nimeleta na hiyo barabara imetangazwa mwezi huu. I want to assure you the people of Embu, as long as we are here, by the grace of God, hii barabara itaanza kujengwa, tutaijenga, tutaikamilisha, tutakuja hapa kuifungua hata kabla tuende katika hiyo safari iko pale mbele. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Don't be in a hurry. Najua ni barabara ndefu, labda haiwezi jengwa na mwaka mmoja hivi, lakini tutaanza, and I'll be coming here every 3 months to inspect progress. Tukiwa na governor, tukiwa na mheshimiwa Leo Wamuthende, tukiwa na CS Ruku, tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni kwa nini tunawasihi kwa heshima kubwa watu ya Mbeere North kuchagua Leo Wamuthende? Ni kwa sababu hii barabara Ruku na sisi tulikuwa tumesukuma, na mahali Ruku amepata uwaziri, sasa ilikuwa pesa imepatikana na imetangazwa, lakini bado haijajengwa. Lazima tuchague Leo Wamuthende aende ahakikishe ya kwamba hiyo pesa haitakuwa diverted, achunge implementation ya budget ya kujenga barabara yetu, kwa sababu tunahitaji barabara ya Kikuyari, Muminji kwenda mpaka sehemu za Kirie Na ishara. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mkituma mbunge ambaye anatukana rais kutoka asubuhi mpaka jioni, anaita rais one term, hii barabara itajengwa? No, nauliza tu kama swali. There is no political goodwill, isn't it? So you need a leader who knows how to canvass the interest of their people by working with the leadership, the national government, to support development. Sasa sisi tumekataa mambo ya upinzani. Tafadhali, watu ya Mbeere North, mimi ni jirani yenu, natoka hapa Tharaka, hata watu ya Tharaka, tuko na mahitaji mingi sana ambaye ni serikali peke yake inaweza kututatulia. Msihangaishwe ati muende mambo ya upinzani, mambo ya kutupa mawe na kupiga kelele na kutusi viongozi. Na wasi mchague Leonard Muriuki Wamuthende. Iko stima Mheshimiwa Ruku alikuwa ametafuta kupitia sisi sote viongozi na mimi nikiwasaidia hapa Mbeere North tukapata 250 million ya stima. Na kuna last mile projects zimeanza, zingine zitaanza, but that money is not enough. Agenda ya kwanza, wewe Leo Wamuthende, next week kuchaguliwa, twende Nairobi, ile pesa imepeanwa hapa ya stima, mimi nimeiangalia na najua mahitaji ya watu ya Mbeere kwa sababu mimi najua mambo ya sehemu hii. Hiyo 250 million haitoshi. Kazi ya kwanza ni kwenda tushikane tena na gavana wetu na seneta wetu na MPs wetu, turudi kwa rais. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo 250 million ambayo imetolewa wakati Ruku amekuwa mbunge, mimi naenda kumultiply times 2 ikuwe 500 million. Tuongezewe pesa ya stima, tuongezewe pesa ya stima, tuongezewe pesa ya stima. Mambo ya maji Ruku alikuwa ameshughulika kiasi, lakini bado haitoshi. Nimetaja program ya Kanyuambora 250 million, kule Ndhawa sehemu ya Riando ambao kuna watu wameenda huko kupiga watu na kutukana watu huko Riando, iko mradi inaendelea hapo ya maji ya serikali ya William Ruto ya 150 million shillings, inaitwa Kamata Irrigation Scheme. So wanaenda kutukana rais mahali anawekea watu maji. Siasa gani hiyo jameni? Na mwenye kutafuta hiyo 150 million ya pale Ndhawa na Riando ni Mheshimiwa Ruku na hawa viongozi na mimi nikiwasaidia. Najua kuna maji mingi inatakikana hapa. Tunachagua Leo Wamuthende aende asukume mahali Ruku amewacha, kwa sababu watu wa Karambari bado wanahitaji maji ya kunywa na ya kulima. Niguo kana teguo? Niguo kana teguo? Huyu Leo Wamuthende ataweza? Ako na marafiki wa kutosha wa kumsaidia kupata maji, kupata barabara, kupata masoko zaidi. Aendelee asiendelee? Kwa hivyo watu ya Karambari, mimi nimeshukuru. This is a very good meeting. Sisi hatuja kuja hapa kupiga story ya kutukana watu, hatuna vita. Ule mtu anataka kufanya mikutano 100 kwa siku afanye. Mimi nimeonya tu mtu mmoja ambaye ameleta siasa ya vita hapa. Mimi I have not seen, na nimekuwa kwa siasa kwa muda kiasi. Mimi sijaona hii area ya Mount Kenya siasa ya vita na mawe na kuchoma mali ya watu. Nimeiona safari hii, na lazima tukemee hii siasa iende, kwa sababu ukipewa nafasi ya uongozi huwezi lazimisha ati mimi ndio kiongozi wenu. Nani alikuchagua? Nani alikuambia wewe ndio kiongozi wetu? Ngojea tukwambie sisi wananchi ndio tunasemanga nani kiongozi wetu. Yeah, bana jitangaza na kujipiga kifua kama wale mafarisayo wa Biblia. Hati mimi nimefika hapa, mimi ndio kusema. Nani alisema wewe ndio kusema? Na sisi unatuona hivi, unatuona aje my friend? Na mimi nataka niseme tuendelee na hiyo mtindo. Mzee Kibaki alituachia taifa thabiti na akatusaidia katika hii area ya Mount Kenya kuwa na siasa safi ya ustaarabu, ya sera, ya mtu kutetea sera za zile anauza kama kiongozi. Uhuru Kenyatta vile vile akaendelea na hiyo mtindo, siasa safi, ustaarabu, hakuna matusi, unajiuza kulingana na sera yako. Sasa juzi ndio nimeona Iko mariot, unaona nyumba zinachomwa Embu, Kirinyaga, sijui Meru, sijui Murang'a. Hapana, hatuwezi kubali. Sisi hatuchomi mali. Sisi tunapiga tu siasa. Mwenye anashinda anakuwa mbunge wetu, anakuwa kiongozi wetu. Mwenye hatapata angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Ni kweli si kweli? Niwaambie nisiwaambie? Na mimi muachane na hao viongozi wa hapa. Viongozi wa hapa wale wataamua mambo yao ni wananchi wa hapa. Wachana na governor, wachana na waziri, wachana na wabunge wetu. Hata sisi hatutusi wale wanashindana na sisi hapa. Tunawaheshimu, ni vile tuko na tofauti ya kimawazo. Tumewaambia walikuwa kwa viti, hawakutusaidia. Hata sasa tutafute huyu kijana Leo Wamuthende, mtu roho safi, mtu mnyenyekevu, mtu anapenda watu, hakuna vita anapangia mtu. That is the kind of a person who can be a member of parliament. Mtu ambaye ako na network ya viongozi wakuu serikalini, ndio atusaidie watu wetu wa Mbeere, tupate barabara zaidi, wapate maji zaidi, tupate stima zaidi, tupate masoko zaidi. Na mimi nikiangalia hivi, mimi naona nyinyi mmeamua, na kwanza kabisa mimi naona nyinyi ni watu wa two term. Nyinyi ni watu ya two term. Watu ya two term. Watu ya two term. Ni two term si two term. Ni mbwekse si mbwekse. Ni fire si fire. Karambare hoi. Karambare hoi. Karambare nyinyi ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Wale watu hawajasikia vizuri, Karambare hoi. Nyinyi ni watu ya two term. Nyinyi ni watu ya two term. Mutasimama na Leo Wamuthende. Mutasimama na Leo Wamuthende. Nyinyi ni watu ya two term. Ile ya William Ruto. Na jirani yenu ako hapo kwa hiyo two term. Wacha nione two term, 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 two term. Bas, ni hiyo tu, hatuna mambo ingine. Mwisho kabisa, kwa sababu sasa nataka viongozi wengine waseme jambo na candidate wetu aseme maneno yake, ama namna gani? Hao viongozi wengine sema tu jambo jambo. The main person hapa ni Leo Wamuthende, ndiye mwenye mkutano. Na kwa sababu Leo ako hapa na mimi naona Karambare imekuja kwa wingi, msiwe na haraka. Mimi najua huyu Leo ni mtu ya kupanga maneno. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niwatetee? Niwatetee wananchi? Niwatetee kwa Leo? Huyu Leo ni mtu mzuri. Si ni mtu ya kupanga namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. So acheze kama yeye. Acheze kama yeye. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Kuja waziri, sema jambo. Wapi nduru ya waziri Ruku?
Two term si two term. Hebu nione kura wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Jameni, andu a Karambari muri aro, andu a Muminji muri aro. Riu turenda kithomo gietu kithi na mbere kana gitigathi na mbere? Niĩ nĩraiguire na kĩeva mũno andũ acio maraũkire gũkũ mauga atĩ kĩthomo gĩa ciana cietu, bursary ya ciana cietu, na nĩ mwĩci ũrĩa bursary iturutĩte baraca. Kĩndũ kĩa mbere maca gĩtĩ kĩa mbunge no nginyagia bursary ciĩke atĩa? Mũreciria ko nĩ amũthenia?
Hii kitu ya bursary nimesema mara kwa mara lazima iishe, kwa sababu bursary haitafikia kila mmoja.
Shaitani ashindwe. Kau kanua nĩ kao, kau kanua nĩ kao. Shaitani ashindwe. Wakwenda wasikwende, Muturi akwende asikwende, JB home, JB, JB, Karish, Karish, Wamunyoro, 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 Mbue, Mbue, waende wasiende. Tugite nĩ mwerwa nĩ mũnini wa bũrũri. Barabara hii yetu inaekwa rami, inaekwa iwekwi. Rumwathura mundu taiche kuria mbere icio irĩrĩ angate kwa kuthiũre.
Nimukwenda barabara yetu ikirwe rami kana ndĩgekerwe? Mimi nataka kusema namna hii, wewe Riggy G, wacha kudanganya watu ya Kenya ati unawadanganya. Jana asubuhi uliamuka ukaenda kwa shosho ama grandmother wa Roko. Hiyo ni upuzi. Kama mimi Roko sina mama, aliaga dunia kitambo. Kama mimi sina baba, aliaga dunia kitambo. Na nyinyi watu wa Muminji mnajua hiyo. Ni grandmother wangu ambaye atakuwa hai kweli? Alafu pia naona ati Citizen TV inaangazia hiyo maneno jameni. Wamezoea kudanganya watu ya Kenya. Wamezoea kudanganya watu ya Kenya. Na nataka tuwaambie tukiwa hapa Muminji, hiyo fitina wako nayo, hiyo uadui wako nayo, hiyo vurugu wako nayo, wasije wakaleta hapa Mbeere North. Tunajua jana walikuwa hapa Kathanje, wamepiga watu, wameumiza watu. Tunataka kuambia polisi, the county police commander, the sub-county police commander, if you are the one who is going to allow the fight by goons of innocent women, tutachukua hatua kama serikali if you are not going to protect the innocent women ambao wanachapwa na goons ambazo Riggy G amebeba. Jana waliingia mpaka katika kituo ambao wamesimamia kituo ya polisi hapa Kathanje. Tafadhali chukua hiyo ripoti, hakikisha wale wote ambao wameumizwa wameandika ripoti na umetafuta wale ambao walifanya hiyo. Sisi tunataka amani. Sisi tunataka amani. Tumefanya siasa kwa muda na hakuna hata siku moja tumewahi mwaga damu. Tumeona damu ikimwagika wakati Riggy G na wakora wake wamefika hapa Mbeere North. Na ndiyo maana tunataka tuamue kwa kauli moja kama watu ya Mbeere North ya kwamba Riggy G lazima aende nyumbani jameni. Tulipeleka nyumbani Wamunyoro, akae Wamunyoro. Akae Wamunyoro, asikae Wamunyoro. Akae Wamunyoro, asikae Wamunyoro. Wewe JB umekuwa miaka mingi jameni. Ati wewe ukikula wote wamekula wameshiba. Hapa kwetu hatuna pia, hatuna ng'ombe za maziwa, hatuna kuku ya mayai, hatukuzi cabbage, hatukuzi sukuma. Sisi lazima tusaidiwe na serikali jameni. Tukae ndani ya serikali ama tutoke ndani ya serikali? Tukae ndani ya serikali ama tutoke? Wale wanasema tukae ndani ya serikali, niona mikono, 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 mikono. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term. Wacha nione kura ya Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende.
Bas, bas.
Jameni, nimetia bidii wakati nilikuwa mbunge. Yule ambaye ataenda bila ubaguzi sio mwingine, ni Leo Wamuthende. Tunakubaliana hiyo jameni? Tunakubaliana? Hebu nione kura ya Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Ni mbwekse si mbwekse? Two term si two term? Karish, home. Karish, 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 Mboe, Mboe, Kevuti, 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 JMB, JMB.
Bunge.
Wamuthende wapi? Wamuthende wapi? Wamuthende bunge. Wamuthende.
Kumbe cha ukweli nyinyi ni watu ya two term. Karambare ni two term. Karambare muriugata. Evurore mariugata. Nthawa mariugata. Nikisema Nthawa, Karambare two term. Muminji two term. Nthawa two term. Evurore two term. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Si namna hiyo? Muminji. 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 Nthawa. Mount Kenya. Kenya. Wacha nione salamu ya Wamuthende, Wamuthende, Wamuthende wa two term. Ni noma si noma? Haraka haraka mheshimiwa.
President Tuto Leo Muthende Governor. Sasa bwana Deputy President, ya kwanza tu nikianza, kwa sababu hii ndio mkutano yangu ya kwanza tukiwa na wewe. Ni ngororo maire ingioka ni mokondirerera turauga guku ni wa Muthende, mwana wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende we mundu ni kwa Kariuki we kwigoro andu enge mbegu cia magetwa ni rukungururuma andu mathomithirie makeruithia na ciana ciao ikivika kateguo guo andu acio mundu ugwitwo Kibuti ni wa miaka 70, Riginji ni wa miaka 67. Andu acio gutire mundu utena 2,000 cia mbia cia andu aria akuru nengagirwo 2,000 wa mweri cia mbia cia andu aria akuru makaria mbia cia andu aria akuru. Pio Box Kanyuambo, Pio Box Kanyuambo, Harambee, harambee. Na wewe Roko akikuja kunichukua ndio unanichunga. Roko apigiwa makofi. Harambee, harambee. Nirenda kumwirira aba Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa President na Mheshimiwa Ruku, Mheshimiwa Karinda wananjaga agua tugitetera barabara ino kateguo guo umuthi kuthura Kariuki wa Muminji ni kuga barabara yure. Uguo niguo mukwenda, uguo niguo mukwenda barabara, ni mukwenda barabara yetu yure ati kindu Kariuki agwetie aba bena ciana kindu Kariuki agwetie no anake makwa tondu naugire makarengwa. Ni mugwitikira, ni mugwitikira uguo? Harambee, harambee, harambee. Acha nione kura ya Muthende wa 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 Muthende. Sasa mimi nikiwa kwa ofisi ya president niko na jukumu, tukimaliza siasa ya Muthende tufanye siasa ya Mheshimiwa Kindiki akuwe president 2023. Tumekubali hiyo, tumekubaliana hiyo, tumekubaliana hiyo. Nitaanzia hapa Embu County, niende Tharaka, niende Kitui County, niende Murang'a County, niende Nyeri County, niende Nairobi, niende Mombasa, niende Taita Taveta, niende Homa Bay, tuchague Kendi.
Sala
Harambee!
tuta tuta wa Muthende wa Muthende wa Muthende.
Harambee! Wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende.
Thank you. Hey, huyu Njagagua ni fire si fire. Huyu Njagagua ni fire si fire. Sasa huyu ni advisor wa Rais William Ruto pale Ikulu. Nyinyi mkituangalia sisi zote tutashindwa na hii barabara jameni. Deputy President ni mtu ya hapa. Advisor ni mtu ya hapa. Cabinet Secretary ni mtu ya hapa. Governor ni mtu ya hapa kutoka Embu. Mtu ya tutashindwa na hii barabara. Fire si fire. Wamuthende ni fire si fire. Wamuthende ni fire si fire. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende.
Karambare mũrĩ aro, mũrĩ aro rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ta ngethia iria ĩrarĩ, ngethia iria ĩrarĩ. Ũyũ nĩ wendo na wendo toyũ ĩ, na wendo toyũ ĩ. Tiga nĩ Jesũ ĩ, tiga nĩ Jesũ ĩ. Bwana Deputy President, nakushukuru sana. Mako makofi ya Deputy President. Deputy President ni fire si fire, ni noma si noma. Sasa mimi nafurahia kitu moja. Deputy President amesimama na sisi. Deputy President ni neighbor wetu hapa. Kweli ni watosokirwe? Wacha nirudi nyumbani sasa. Si ni sawa hiyo? Tiga tiga njoke muciĩ nĩguo tũcire waro, tiguo?
Yake mbele.
Andũ etũ niĩ nĩmenda kũmũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩkarĩrĩte gĩtĩ na ũrĩa ũtarĩ gĩtĩ-rĩ, nũ ũrĩkũ ũbatiĩ kwĩbũra kĩthũri? Ũrĩa wĩkũ? Mwona Deputy President atwarĩria atĩa? Wega mũno. Kavora. Nacio engĩ noko marauka gũkũ gũtũruma.
Mararivire ciana cietu igoro iratiritirwo ava niguo katiguo maretete andu kuma na kuria Githurai na kuria Murang'a na kuu kwingi guka guturiva makiugaga mbere tutie vau na tui twivokete Ngai ati twivokete u ana mangirete mbara ana mangiuka uria maguka twi twivokete Ngai na nituramenya mundu uria muthure athuritwe iguru niguo katiguo athuritwe ku. Riu ni muria andu a Karambari twambirie cira ya kwava na mukiuga ni mwenda ciana cienyu itikanae kuma cukuru nundu wa gutura basari niguo mwaugire niguo mwambirire nanie ngimwira wananie ni kana ka basari na thomire na basari na ni mwisi uguo tukinja kuponi iria cia Plan International na Food for Work vau nivo nonere visi na ngiuga gutie mwana wa Mbeere North ukauma cukuru nundu wa gutura visi ni mujumbe niguo katiguo nitwacirire na namwira secondary day school cionthe Leo Wamuthende mujumbe ni mana ati ni ndui kwa mutaretikia andu etu mutikariva Januari ongie mwivaririe kuria thiguku waro na athuri mugikena uria mukenaga na mwongia muthuri auke mukenu ndukamurie ciuria arakena tondu Muthende ni warivire visi ni noma si noma, ni fire si fire. Riu nundu wa mathaa niĩ nĩ mbuga tu twĩ ava nundu wa maendeleo niguo katiguo na nĩ naĩ mũno andũ etu mũndũ ũthĩnĩte nĩ barabara ĩno akĩrũngama akiuga atĩ ndĩna mbia na ndai thirikari rĩ anga deputy president ndayava nĩ tũgwĩkĩrwo rami ka tũtirekĩrĩrwo rami barabara ĩno ndĩaĩ ngathĩti-rĩ ndĩravingirwo igoro ĩkĩnavewa contractor arĩa marenda rami barabara ĩno ya Karambari moniai koguo muothe mũrenda rami riu gwikira kirore kia rami nĩ gũkĩra muothe tarĩki 27 mũkĩthura ũrĩkũ mũkĩthura ũrĩkũ nĩ twetĩkanĩria mũndũ nĩ Wamuthende nũndũ wa thitima nũndũ wa manjĩ.
Wamuthende. Wamuthende. Eh. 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 Eh.
Deputy President, najua una haraka lakini kuna mradi iko hapa kutoka Kiambere kuleta maji hapa, kutoka Kiambere kuleta maji hapa.
Kabisa, it's ongoing. Kuleta maji hapa.
Yani tutwire tugaga manje maracaria thitima Kenya ng'ima na ciana cietu ikirika nĩ ing'ang'i na gũkũ cieria na kũu kwĩngĩ nũndũ wa gũtura maĩ. Rĩu andũ etu nĩ twareterwo maĩ mũtivũre makobi manje marauma Kiambere maũkĩte kũnyua gũkũ Mũmĩnjĩ na makũrĩma nĩguo twĩyumĩria natue nĩ mwakenua nĩ ndeto ĩyo. Ĩno thirikari nĩ mbaro kati mbaro rĩu Muthende vau no amũngĩcũkĩrwo andũ etu no amũngĩcũkĩrwa acũcũ ciana cienyu tĩciunĩka mĩgongo nũndũ wa manjĩ na mũtũvoere mũno twĩ atongoria nĩguo tũrete manjĩ twana thĩna nũndũ wa manjĩ mbere na thirikari ĩno ĩna wa President William Samoei Ruto na Deputy President Kithure Kindiki nĩ kũthiria thĩna wa manjĩ mbere kana atia tondu Deputy President aumĩte mũringo ana gwake kwĩ thĩna ya maĩ nĩ wĩcĩ thĩna wa maĩ acio marauka gũkũ matianatava maĩ na mũtũngi matianatava maĩ na mbunda nĩguo mamenye thĩna wetu.
Embaro. Fire. Thĩna ya maĩ. Nĩguo.
Koguo nĩ tũthikĩrĩrie ũrĩkũ nĩ tũthikĩrĩria Deputy President kana acio marauka kũrumana? Deputy President kana acio mararumana? Atĩ mwauga mũrathikĩrĩria fire. Koguo tunasikiza fire, turathikĩrĩria fire hapa, you have been certified fire. Aya rĩu tigai mone kura cia Wamuthende nĩguo twauga nĩguo twauga no Wamuthende mwauma kũ mwathiĩ na kũ gũkũ nĩ kũ tũkathura ũ Ngai amũrathime amwĩke wega.
Wamuthende, Wamuthende. Wow. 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 Amen. Wamuthende ni fire, si fire. Ni mbwekse, si mbwekse. Anatosha, atoshi. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Huyu naona ataweza. Asante sana. Lakini sasa iko maneno, ni kweli kuna maji tunatoa Kiambere Dam ya kukuja hapa.
It's ongoing, the project is ongoing. That will be also a big priority for you, my brother. Mungu akikujalia, from next week ukuje tushikane nao wengine tukasukume hiyo mradi ikamilike haraka. Andu metu ni mathinire muno. Niguo kana tiguo? Tuendelee tusiendelee? Wale watu walikuwa hapa jana na kiburi mingi, mliwaona hapa wakitetea maji? Siku ile walikuwa kwa ofisi, uliwaona wakitetea maji? Uliona wakitetea barabara? Walijenga hata classroom? Walijenga kanisa? Hapana, hapana, tuwezi kubali hiyo. Heshimu watu, twende tu pole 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 pole. Na tugire kirauni kirijawa kiriko kirijawa gikiongo kia wanthe ni bati kiatiga gikwa nthi ni bati. Murende bati kana kirauni? Ni bati kana kirauni? Tiga mbone mara makuga kirauni, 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 kirauni. Thank you very much. Sasa wewe Muthende, baadaye ufanye vile unafanyanga ama eh? Yeah, so hao aki eh? Wewe uko sawa bwana. Ananiambia ako sawa, lakini kwa sababu ndugu yake mkubwa ako area leo, tuongeze rate. Ala? Ala? Eh? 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 Ateke. Ne ugo mau. Tuongere rate. Pina okire. Tuongere rate. Bottom up. Wacha nione wala anasema tufanya hivyo, tufanya hivyo, tufanya hivyo. Sawa, nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo. Na mimi nitakaa hapa mpaka nihakikishe kila mtu ako sawa. Kila mtu ako, kila mtu ako. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Ni two term si two term. Harambee! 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 Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Wacha sasa tusalimiwe na dada yetu, gavana wetu wa Embu County, Mheshimiwa Cecily Mutitu Mbarire Karinda. Karinda ni fire si fire.
We kaundu anga mwiengi uguo ati mwaumira uguo Ture Kindiki deputy wetu tamonia ingethi cia kuo mwikuo ringi riu ĩ igoro ĩ gutirakinyirwo guku gwakinywa ni njamba reke ciarie atia etagwo atia tondu aroneka uguo noguo aturaga na iyo ndayo line ya serikali koguo matigauke ava gutuva mbumbuti tondu thayo ndanaringa kithuri ndanetia amwitia kura pole na uka kumuria atiriri ndegwa ĩ ĩgagũkamwa ĩ nwayumeria tugakwenderia ĩ tukamaga ndegwa kana mori tungienda bara
Onaga Mori Gitiri Urori Gitiri Ruto
twaririe ũrĩkũ President William Samoei tungienda maĩ tũraria na ũrĩkũ na tungienda kĩrĩa kĩo ĩrĩa ĩkuo koguo mũndũ ndakamũvenie mũndũ wauma kũrĩa na gwake rami ĩcũrĩte gwĩcũra kuma Nairobi nginya gwake tũrarĩ nginya minji tũtũrĩte kũringwa nĩ mathiga tumĩte aciakago tuthiĩte eciara kwaura na guti andu makuirire ava kinthe guti andu makuire na mbathi riu agatuonithia tweterere aratwirira Wanoka maurie president wao nũrĩkũ, hawajui, hawajui nĩ mwise nũrĩkũ.
Urori Gitiri
Tume thirikari-rĩ atĩ tweterere nĩ magaũka gũtũthondekera barabara ingĩ mathondeka thirikari wakati huo. Kweri twĩ aritu ũguo andũ a Mũmĩnjĩ kinde tũtice kũgucia ĩrio nĩ tũgwĩkara thirikari-rĩ kamone kura cia leo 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 leo.
Well done.
Njoke nĩ mũriei gatagatĩ ka mũndũ ũcio na njamba ĩno ũrĩa wici thĩna ũrĩa ũngĩerewa thĩna cia Mumbere ni Professor Kithure Kindiki kana Gachagua?
Fire.
Ni fire ama ni huyo mwingine?
Fire.
Mnasema fire ndiye anaelewa shida zetu. Hebu nione boxes za fire. Na enyithĩtio na no kwaumirĩra na gũkũ na kwatia nĩ anyunyaga cai na mandasi. Ngai ndakũrathime. Runa deputy our brother.
Yes.
Ati ũmũthĩ wauga andũ aya no gũcukuma lio makunde gacai kega.
Kabisa. Kabisa, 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 kabisa.
Mumenye mumenye
Fire.
fire ni nini?
Fire.
Professor Kindiki, fire si fire? Ni noma si noma?
Fire. Noma.
Hebu nione boxes za professor.
Mbwekse, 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 mbwekse.
Aya, ati negua mwauga mwĩtagwo atĩa?
Thank you.
Wĩtagwo atĩa? Ũthiĩte kũ?
Wamuthende.
Gũkũ nĩ kũ?
Wamuthende.
Ũkathura ũ?
Wamuthende.
Na ũyũ etagwo atĩa?
Wamuthende.
Na ũyũ wĩngĩ etagwo atĩa?
Wamuthende.
Na Rũkũ etagwo atĩa?
Wamuthende.
Nake ũyũ etagwo atĩa?
Wamuthende.
Tuothe kuma othe nĩ wa Wamuthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende.
Wamuthende, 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 Wamuthende. Sabe tuta.
Harambee! Harambee! Ni fire si fire?
Wamuthende.
Ni noma si noma?
Fire.
Harambee! Hebu nione pande hii. Harambee!
Tuta.
Harambee!
Tuta.
Hebu nione bwekse.
Mbwekse, mbwekse, mbwekse. Hey.
Asanti, asanti.
Huyu Karinda ni fire. Huyu Karinda ni fire. Si ni noma. Karinda ni noma. Ni mbwekse. Harambee. Harambee. Nĩ mwici kaba gũtuonaga. Kaba Mundigi tũruthaga atĩa? Kaba Mundigi tũruthaga atĩa? Mnajua Mundigi? Ewe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, saidia serikali inaongozwa na William Ruto na Profesa Abraham Kindiki Kithure. Ni salamu ya Mundigi, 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 Mundigi. Sema kitu anko. Huyu ni kijana yangu.
Harambee! Watu wa Mbeere South, watu wa Mbeere North, mnataka karibu na serikali kwa sababu ajenda yetu ya vyama ni mambo ya maji, ni mambo ya barabara, ni mambo ya stima na pesa. Ni ukweli ama ni uongo? Hiyo mambo yote itawezekana kama mtachagua Leo Muthende, kwa sababu ile Senate ama Parliament iko mara mbili, iko wale wako mrengo wa William Ruto na Profesa Abraham Kindiki Kithure, na wale wengine wako ni wachache upande ile ingine. Kwa hivyo nataka nimwambie msikubali kudanganywa, kwa sababu Biblia inasema watu wawili wawezi kutembea bila kuelea. Jameni, eleanwe na Leo na Profesa na pia William Ruto ambaye alitupatia kiti ya waziri Ruku. Jameni, hiyo ni kiti moja kubwa sana. Ya pili, aliona shinda ya Mount Kenya ambaye ni Mount Kenya East, ambaye ni Embu, Tharaka Nithi, Meru upande hii. Kwa sababu miaka mingi sisi tumeteseka sana. Ni ukweli ama ni uongo? Kuna watu walikuja hapa jana wawili. Mmoja anaitwa Mithika Linturi, akasema mimi kichwa yangu ni mbaya. Hebu nimwambie huyo ni mjinga sana. Mnajua, mnataka kujua kwa nini mjinga? Alipatiwa kazi Na William Ruto alienda akachukua mchanga na manyoya ya mbuzi na manyoya ya kuku akaunganisha, ndio kuwe na janga la njaa Kenya mzima, fertilizer mkaacha kuuziwa. Mlisikia hiyo maneno? Mlisikia hiyo maneno? Saitani ashindwe! Saitani ashindwe! Ya pili, nataka nimwambie kutoka Nairobi mpaka Makutano ni dual carriage, mpaka Nyeri, mpaka kwa ule alitimuliwa makamu wa zamani. Mambo ya huko, mambo ya maji iko katika mboma, mambo ya stima transformer iko kwa nyumba zao wote. Mambo mingi wamefanyika. Miaka 60 tumekuwa tukiwasaidia, lakini sisi wakati tulienda kuitisha huyu tukasema Mount Kenya East mpaka tukubaliwe na Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo, akasikia maombi yetu. Sasa nataka tusikilie huyu mtoto wetu, huyo kijana yetu, kwa sababu kama hapa hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hiyo mambo hata Tharaka Nithi hakuna. Ni ukweli ama ni uongo? Mtasikilia leo, mnanipenda, huyu ananipenda mkono juu. Mnaweza kupatia leo. Hiyo ni leo. Mkono tena tuone kule ya leo. Harambee! Harambee! Profesa
Two term.
Kaba mundi kitwekaga atia? Msikubali kudanganywa tena. Watu wa Mbeere North.
Asante. Thank you. Kaba mundi gitonaga. Wacha sasa kwa dakika moja Mheshimiwa mbunge jirani kutoka Mbeere South, Engineer Nebat Muriuki, ni fire si fire.
Fire.
Sema jambo mheshimiwa, dakika moja tafadhali.
Asante sana ndagikeno imwe niguo tukethanie wega na uga harambee tukauga leo. Nikisema Ruto two term, nikisema Professor Kindiki four term, four term, nikisema CS Ruku long term. Mimi nimeambiwa fire si fire, Kindiki ni fire. Harambee leo, mambo leo Wamuthende, harambee leo, leo Wamuthende, harambee leo, leo Wamuthende. Ruto two term, Kindiki four term, Ruku long term. Habari yenu muri aro nyamukira ngethi cia kuma Mbeere South kwa andu etu monthe. Harambee leo nirerirwe ni andu makwa nirambire gutumana, nikatuma watu wangu wamekaa hapa wiki mzima wakiwasikiza mnasema nini. Nikawauliza mmesikia nini? Nimwichobora na ndinatumire andu make mathigane mone kana nimuravenania kana mutireka atia mutiravenania. Akaniambia Muminji wako pamoja na serikali kwa sababu mbili: barabara ya kutoka Gikuyare kunja Muminji ikipita iende mpaka Ishiara wanaitaka sana. Maji ile itatoka Kiambere ile tumepigania wanaitaka, wanangojea hiyo maji ya kukunywa na kulima, na hawataki kusikia sauti ingine. Maji mnataka barabara, hiyo mambo tumepigania na Ruku tukiwa wawili. Sababu nikatumana kwa sababu bali tunaenda kupigania hii maneno nikiwa peke yangu. Gwi kindu gitagwa National Governing Council ĩrĩa yathanaga gũkũ Kenya, na ni mimi nikienda huko na kuanga peke yangu. Parliamentary group baria maundu maciragirwa ma manji, ma thitima, ma kithomo, ma barabara, nikienda huko niko peke yangu. Sasa nilifurahi sana kusikia mnataka kunipea Leo Wamuthende. Na nirera Deputy President, asante sana Your Excellency kwa kuja hapa ili tushike
Leo Wamuthende mkono, twende naye mbunge niguo ndige gwikaranire nie, ndige gwikaranire ndui. Yes, nirari Ciakago ngira andu ma Ciakago thiĩ twaragia na nthimo andu ma mbere na rĩrĩa tũkwenda ũndũ wa rũbe tugaga kĩara kĩmwe gĩtiĩkaga atĩa, gĩtiũragaga ndaa. Rĩu nĩrenda kĩara gĩa kaĩrĩ nĩguo tũbote kũraga ndaa ĩrĩkũ? Ndaa ya kĩthomo twĩke atĩa? Ndaa ya manjĩ twĩke atĩa? Ndaa ya barabara ĩke atĩa? Ĩĩ nĩ no akinya nũnge Karish, mbĩtĩkĩria ndagĩka nũnge Karish. Karish nĩ mwana wetũ katĩguo, na nĩ twendanĩte andũ ma mbere tiguo. Rĩu rĩ nĩ ngũmwinĩra tondũ nĩ mũndũ wa rwĩmbo na ndendaga kwĩgua maũndũ matabana rwĩmbo. Rwĩmbo rwa Karish nĩ ruga ũũ: kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gwĩka by election tũthuraga thirikari twĩkĩte igĩrĩ, ĩno nĩ ya kathatu, na cionthe tũthuraga ndũĩ serikali. Karish tanguinĩre Karish igua we kana ũikare, hingũra we matũ kana ũinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte kuma igũrũ otiga ũrĩa twerirwo tene. Watho wa mbere tũthuraga thirikari Karish, hingũra matũ kana wĩke atĩa kana ũthinge, tũtigũcenjia watho ũrĩkũ, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte. Andũ ma mbere nĩ ma serikali. Harambee leo, harambee leo, Leo Wamuthende Ruto two term, Kindiki four term, Ruku long term.
Wamuthende, two term. Leo two term, two term. Ala,
Harambee leo, mutigwe na mwathani na tukathie na leo bunge ni wembicirite, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mbũkĩte gwĩka, mbũkĩte gwĩcĩra leo.
ala. Thank you, thank you mheshimiwa, asante sana.
Thank you, God bless.
Ati sasa kuna tu iko area hii. Ati kuna two term. Ati rais ni two term. Ya William Ruto ni two term. Nimesikia kuna mwingine ako na four term. Ako area. Ati ya fire ni ngapi? Ati ya fire ni ngapi? Ya fire ni ngapi? Ya fire ni ngapi? Wacha nione wale wanasema ya fire, ya fire, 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 fire. Ala, so ni muhimu Rais Ruto akuwe na two terms, ni kweli? Ndio hii plan yenu ya four term ingiane. Ama namna gani? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Na huyu Ruku nasikia ni long term. Huyu Ruku ni long term. Ni long term. Ni long term. Wacha nione long term ya CS Ruku, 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 Ruku. Bas, kwa hivyo sasa tunataka tumalize kwa sababu ile kazi ambayo imebaki ni ile kazi mzuri mzuri. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni leo si Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende. Sekundi mbili tu. Moja anaitwa Kwayo Konji. Kwayo, Kwayo, Konji, kwa Konji, Kwayo, Konji, Kwayo, Konji, Kwayo, Konji. Fire. Wacha nione salamu ya Kwayo, Kwayo, Kwayo.
Andu a Muminji namukethia muri aro. Nimwakethua ni Kwayo muri aro. Konji. Ĩyo ni atĩ gũkũ Muminji tũrathura Leo. Atĩ Leo nĩguo tũtuĩte cira. Rĩ igũrũ rĩrĩ atĩrĩ President mavute ati deputy president ndui ati deputy president ciucurite mikora kuma Nairobi ciũke irithwe ongia mundu ucio ni augirwe mbu, mundu ucio ni augirwe mbu. Ĩkuĩte nyaunyo, ĩkuĩte nyondo.